Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimmiminikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla atakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie nasi pamoja na mashekhe zetu na wazazi wetu kuwa miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akipenda tutakumbushana kuhusiana na mada ambayo ni muhimu. Zama tulizonazo kuna baadhi ya watu ambao wanakwenda kinyume na mada hiyo. Ndugu zangu katika imani, mada yenyewe ndugu zangu katika imani, unwani yake kwamba anna sababa kufri bani adam wa tarkihim dinahum huwa alghuluw fi salihin, kwamba sababu ambayo iliyopelekea kukufuru wanadamu, baadhi wanadamu kuingia katika ukafiri na kuacha dini yao ni kwa sababu ya kufanya ghuluu, kuchupa mipaka, kuwapenda zaidi wema waliotangulia. Ndugu zangu katika imani, mapenzi ambayo mwanadamu anayo kuwapenda waliotangulia, ima wakina babu, ima mashekhe au wengine kuwapenda masharifu, inafikia mwanadamu anakuwa ni kafiri au mwanadamu anatoka katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima kwa kujua au kutokujua. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha katika surati Nisa katika aya ya 180, 171 kwamba ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaq innama almasih Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu. Huu ni ujumbe ndugu zangu katika imani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anawakumbusha ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wasifanye kama walivyofanya nyumati zilizotangulia, kwamba ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum, enyi mliopewa kitabu. Waislamu wamepewa kitabu, wamepewa Qur'ani. Mayahudi wamepewa kitabu, Manaswara wamepewa kitabu. Mwenyezi Mungu anasema ya ahlal kitabe, enyi mliopewa kitabu, la taghlu fi dinikum, msichupi mipaka katika dini yenu. Dini imekamilika, msizidishi. Mtume ana sifa alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamsifu mtume wa aina yoyote miongoni mwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, waishie katika sifa ambazo ameishia nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasizidishi wakampa mtume miongoni mwa mitume wa Allah sifa ambazo hana, sifa ambazo hakupewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile wala taqulu ala Allahi illa alhaqa, na wala msisemi kuhusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa msemi maneno yaliyokuwa ya kweli. Semeni maneno ya kweli ambayo yanamfaa, yanamhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msisemi kwamba yadullahi maghlula, kwamba mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni wabirika, mkono wa Mwenyezi Mungu umejikunja, kwamba Mwenyezi Mungu ni bakhili. Haya ni maneno ambayo Mayahudi wameyasema kumwambia Nabiillahi Musa alayhi salam. Mayahudi namna wanavyomsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu ana mkono wa birika, Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya watu wanawapa utajiri, wengine hawapi utajiri. Hii sio sifa ya Mwenyezi Mungu. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, msisemi kuhusiana na Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa maneno ya kweli. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba innamal masihu Isa ibn Maryam, kwa hakika Masih Isa ibn Maryam alayhi salam Rasulullah, kwanza ni mtume Mwenyezi Mungu na wala sio Mungu wala sio mwana wa Mungu. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu. Na vile vile Nabiullahi Isa alayhi salam ameumbwa kwa neno la Mwenyezi Mungu kwa kun fayakun. Alimtuma Nabii Jibril alayhi salam, malaika Jibril kwa Maryam akampulizia. Ndugu zangu katika imani, Nabiullahi Isa alayhi salam ni mtume Mwenyezi Mungu, ni nabii wa Mwenyezi Mungu, ameumbwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu wasimsifu Nabii Isa alayhi salam mpaka wakachupa mipaka. Na hili ni jambo ambalo kila mwenye akili, kila mwenye macho analishuhudia, namna ambao baadhi ya watu ambao wanajinasibisha kwamba ni wafuasi wa Nabii Isa alayhi salam wanamsifu mpaka wanachupa mipaka. Imefikia wengine wanasema ya kwamba Yesu ndiyo Mungu mkuu, kwamba ndiyo Mungu mkubwa, yeye ndiyo baba, yeye ndio anaendesha dunia. Wengine wakasema hapana, yeye ni mtoto wa Mungu. Sasa ikiwa Yesu ni mtoto wa Mungu, kwa maana Mungu ndio ambaye amemzaa, ni kwamba Mwenyezi Mungu ni mwanamume ndio kamzaa Yesu. Sasa mama yake na Yesu ni nani? Ni Maria. Kwa hiyo Maria na Mungu itakuwa ni vipi? Itakuwa ni mke na mume. Astaghfirullah. Watu wanafikia pabaya, ndugu zangu katika imani, kwamba Yesu si Mungu, Nabiullahi Isa alayhi salam sio Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema katika hii sura Nisa aya 171 ya kwamba innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullah, Isa ibn Maryam ni mtume wa Mungu. Ndugu zangu katika imani, katika zama zilizotangulia baadhi ya watu wamefanya ukafiri, wakafanya ghuluu, wakachupa mipaka kuwapenda wema waliotangulia, wakatoka katika dini, wakafanya kufru, wakafanya shirki ya ibada. Ndugu zangu katika imani, anasema Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma alipokuwa kitafsiri aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilizopo katika surati Nuh ya kwamba waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwaa wala yaghutha wa yauqa wa nasra waqad yadallu kathira wala tazidu dhalimina illa dalala. Kwamba anasema Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma ya kwamba haya ni majina ya wema waliotangulia katika watu wa Nabiullahi Nuhu alayhi salam. Hawa watu walikuwa ni watu wema, walikuwa ni wacha Mungu, wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana, na wala hawamshirikishi Allah Subhanahu wa Ta'ala na chochote. Walipokufa hawa watu, sheitani akawapelekea wahai wanadamu, akawapa ilham, akawaambia kwamba, akajifananisha sheitani katika sura ya binadamu. Nyinyi mbona mmeghafilika? Nyinyi mbona mmejisahau? Ndugu zenu wamekufa, mashehe zenu wema wameshakufa, mbona mmewatupa? Sasa tutawakumbuka vipi? Akawaambia kwamba hamna tatizo, ansibu ila majalisihim allati kana yajlisuna fiha nasaba au ansaba, ile sehemu zao ambazo walikuwa wanakaa, vikao vyao, vijiweni, tengenezeni masanamu, sura zao mnazijua, tengenezeni masanamu. Hili ni sanamu la fulani, hili ni sanamu la nani, hili ni sanamu la Wada, hili ni sanamu la Suwaa, hili la Yauqa, hili la Nasra, hili la Yaghutha. Tengenezeni haya masanamu ili na nyinyi mkienda kwenye vijiwe vyao, vijiweni, mkiona zile sura mtawakumbuka, mtazidi kufanya ibada, mtakuwa na nashathu na ragba na nguvu fulani, mtakuwa na hamasa.
Watu wakaulizana, sasa haya masanamu tutayatengeneza vipi? Shetani akwambia hamna tatizo. Hapo amejibadilisha katika umbile la binadamu kwamba kuna mtaalamu fulani kwa kutengeneza masanamu ni hodari, yupo katika sehemu fulani, nitaenda nitamleta. Akaletwa pale akatengeneza yale masanamu. Kwenye vikao vyao wakawa wanaona tu. Hao watu wakaondoka, wakaja watoto ambako hao waliokufa wenyewe kwao ni wajukuu. Shetani akwambia nyinyi mmeghafilika, wazee wenu walikuwa wanaabudu haya masanamu, nyinyi bora muabudu. Wakaanza kuyaabudu, wakapotea. Ndugu zangu katika imani, nini sababu ya masanamu? Nini? Kuwapenda wema waliotangulia mpaka wakachupa mipaka. Kwa hiyo mtu mwanadamu kutengeneza sanamu la sura yake kuliweka nyumbani kwake ni haramu, haifai. Unakuta baadhi ya nchi, unakuta viongozi, wafalme, marais anatengeneza sanamu lake analiweka katikati ya mji. Haramu, haifai. Ukipata nafasi livunje vunje. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ya kwamba, hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba la tathuruni kama athrati nasara ibn Maryam, Waislam msinisifu sana mpaka mkachupa mipaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam inaruhusiwa kusifiwa, lakini sifa ambazo inatakiwa sifiwe Mtume zisichupi mipaka, sifa ambazo zimo ndani ya Qur'an. Watu wasimsifu mpaka wakapitiliza, kwamba wengine wanamsifu Mtume kwamba wayalamu ma fi ghadi, kwamba Mtume mambo ya kesho anayajua. Hapana, hizi ni sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo amekataza Mtume kwamba la tathuruni, msinisifu mpaka mkachupa mipaka. Kama athrati nasara ibn Maryam, kama manaswara walivyomsifu Nabii Isa mpaka wakachupa mipaka, wakasema kwamba Nabii Isa ni Mungu. Innama ana abdu faqulu abdullahi wa rasuluhu, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, mimi ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, semeni mtume wa Mwenyezi Mungu na mja wa Mwenyezi Mungu basi. Lakini watu wasimsifu mtume mpaka wakachupa mipaka kwamba anta nuru fauka nuri, la ilaha illallah, kwamba mtume wewe ni nuru tena zaidi ya nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni baadhi ya maneno ambayo yanapatikana katika vitabu vya baraza nje, vitabu vya maulidi, kwamba anta nuru fauka nuri, wewe ni nuru zaidi ya nuru. Mungu anasema Allahu nuru samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ni nuru. Sasa unapomsifu mtume kwamba ni nuru tena zaidi ya nuru, umechupa mipaka, umemsifu zaidi ukapitiliza. Ndugu yangu Muislam, mtume ni mtume Mwenyezi Mungu, ana tabia nzuri, anapendwa na Mwenyezi Mungu, ni kiumbe ambaye ni bora kuliko viumbe wote duniani. Hizi ni sifa za mtume, ni karimu, ni mcheshi, ni mpole. Lakini kusema kwamba mtume anajua mambo ya kesho, mtume nuru yake ni kubwa kuliko nuru ya Mungu, la ilaha illallah, yeye haifai Waislamu, ni maneno ambayo hayafai. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zao katika imani, wema waliotangulia waliingia katika ukafiri kwa sababu ya kuwapenda wema waliotangulia. Wengine kwa sababu ya kuwapenda masharifu wanafanya kufuru katika makaburi ya masharifu, wanawaomba masharifu. Ndugu zangu katika imani, tujitahidini kurejea katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasema subhanakallahumma bihamdik, tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Nasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.